Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namtukuza Mungu kwa uaminifu wake wa ajabu. Kwanza ameweza kunipatanisha na mdogo wangu. Mimi nina mdogo wangu ambao ananifuata. Mara nyingi tumekuwa katika mazungumzo tukiongea, yani unakuta kitu kidogo tu kinatofautisha. Sasa kuanzia mwaka jana mwishoni mwezi wa 12 nilikuwa na mzigo ndani yangu. Yaani katika kila maombi nilikuwa ninaomba, nikija hapa kanisani nikiwa peke yangu, nikienda mlimani, nilikuwa namtaja, nawataja na wadogo zangu. Sasa na baba alishaniambia kwamba Mungu atakushangaza. Mwezi huu wa kwanza hapo mwanzoni mwanzoni akanipigia simu. Ilikuwa hawezi kunipigia simu mpaka mimi nimtafute. Naweza nikampigia simu ikaita ikakata kimya, na nitafuti tena. Mimi kwangu ni muujiza. Kwa sababu gani? Alinipigia simu tukaongea zaidi ya dakika 45. Kwa mtu ambao yani mimi nilikuwa nampa namuelekeza tufanye hiki tufanye hiki, anasema hakuna, analeta cha kwake ananipinga. Sasa akaja anambia, kaka, kuna kitu ambacho nimekifanya kule Dar es Salaam kwa mzee. Akanambia kaka, yani ulichokifanya hapa na mimi nilikuwa nakifanya, nataka kukifanya hicho hicho. Lakini kumbuka nyuma yake nilimshirikisha, akanikatalia na ikawa tukashindwa kuelewana. Akaja akasema, sasa kaka, naomba tujenge sasa apartment kwa ajili ya biashara, tuwapangisha watu. Akaja na mawazo mazuri kabisa ambayo sikuweza kutarajia kutoka kwake. Na mimi nilishawahi kumshirikisha huko nyuma. Nikamwambia namshukuru Mungu kwa ajili ya kuweka upatanishi kati yangu na mdogo wangu. Pia
Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya hilo. Na utakumbuka pia ni unabii ambao Mungu aliwahi kusema naye. Kwa siku moja nikiwa naomba kwenye line, alafu Mungu kwamba akaniambia kwamba juu yake kwamba kuna amani inapelekwa kwenye familia yako. Yes.
Kwa hiyo namtukuza sana Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, naliinua jina lake. Jambo jingine, Jumapili nilikuja hapa na sadaka yangu. Baba akaongea, nikaguswa ndani yangu, nikaitoa. Nilikuwa sina sadaka tena nyingine kwa ajili ya ile sadaka ya shukrani ya kwenye ibada. Nikasema sasa nitafanya nini sasa hapa? Nikachukua bahasha kwa imani, nikasema kwamba Jumanne nitaleta sadaka, nitakuja kutoa. Sasa kitu cha ajabu, nikafika Jumatatu, yani sikuwa hata na ndululu. Unajua mwanaume akikosa hela kama baba anaojitambua, akikosa hela yani anakuwa na huzuni sana. Nikapitia kipindi kigumu. Sikuja Jumatatu. Ukanipigia simu nadhani kwamba naomba Jumanne sikuja vile vile. Ukanipigia simu naomba Jumatano uje. Sasa ile Jumanne nilikuwa nimebakiwa na shilingi 5,000 tu peke yake. Akaunti imeisha kila kitu. Yaani sina kitu. Nafikiria mafuta, nafikiria nyumbani chakula, chakula ndio kipo lakini mahitaji ya nyumbani nafanyaje? Baba akasema njoo. Nikamwambia baba nitakuja. Nilipofika Jumatano nikaona hiyo 5,000 tu. Nikasema Mungu potelea mbali, ninaitoa. Na hiyo Jumatano vile vile nikapigiwa nyumbani kukuwa hakuna chakula hata cha kuku. Nikasema sasa hapa manake mbona ni ajabu sasa hivi. Nikampigia simu jamaa ambao ninanunua chakula cha kuku nyumbani kwake. Nikamwambia bwana, naomba hata nikopeshe chakula cha kuku kwa ajili ya mifugo. Yule ndugu akasema sawa. Nikaagiza mtu wa bodaboda akaenda akachukua iko chakula akakileta nyumbani. Lakini baadaye akawa sasa kwamba sio kwamba nimemkopa, akawa anasema kwamba naomba unilipe hela yangu. Sasa nikawa nimechanganyikiwa, ninasema sasa inakuwaje? Kwa hiyo nikafika hapa nikatoa sadaka, nikarudi nyumbani. Nafika Alhamisi, from nowhere nikapata hela ambayo sijui ilikotoka. Naona kwenye akaunti yangu imeingia pesa, ikanishangaza sana. Nikasema hakika Mungu ni mkubwa. Alafu vile vile nina biashara yangu. Akatokea mteja, bwana anahitaji biashara, nimuuzie hiyo biashara. Fikiria ninauza juisi ambayo nauza shilingi 50,000, juisi kwa chupa kimoja lita moja 50,000. Mungu akanishangaza.
Jamani tumesikia eh?
Nilikuwa nina hizo chupa zipo kama 5.
Aha.
Hakika Mungu ni mwaminifu sana. Nimepata pesa ambayo sijui ilikotoka, alafu nikapata wateja wakaja wanataka hizo juisi, nikaziuza juisi zote tano. Kumbuka kila moja ninauza shilingi 50,000 na zote zikachukuliwa. Kwa hiyo ninamrudishia Mungu utukufu. Mungu amenishangaza. Na kweli Mungu amenishangaza. Nimeona wema wake wa ajabu. Yaani
Hebu tena mtukuze Yesu mzuri namna hiyo. Katika huo ushuhuda cha kuzingatia Mungu amefanya, lakini juisi. Cha kuzingatia ni nini? Mpaka kama mjasikia. Cha kuzingatia ni nini? Ehe. Wewe juisi ni shilingi ngapi mtaani hivi? 1000 nzito nzuri imejaa, haijawekewa maji kabisa. Tuliwekewa maji 500, 1000 nzuri sana. Okay, Mungu akupe neema hiyo ya ushindi mkuu katika jina la Yesu. Aha.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Mungu amekuwa mwema sana. Unajua amenishangaza sana. Kwa hiyo kwanza nimekaa nazo hizo juisi zaidi ya miezi miwili nadhani. Lakini kwa tukio hilo nimeziuza juisi zote kwa shilingi 50,000. Mungu amenishangaza sana. Namrudishia Mungu utukufu sana.
Hebu tena mtukuze Yesu mzuri anayetenda namna hiyo. Thank you Jesus.
Nakumbuka baba alisema Jumapili, aliniambia kwamba Soani, Mungu ataenda kubariki sana, ataenda kukusanya sana. Alafu nikaunganisha na somo la jana, akaniambia kwamba ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu hatakupungukia. Hakika nimemwona Mungu hajanipungukia. Namrudishia Mungu utukufu. Nasema asante. Wapendwa, tusikate tamaa. Mazingira wakati mwingine yanakuwa magumu sana. Fikiria mimi kama baba ilinichanganya sana. Alafu nikifikia mfanyakazi nikafikiria tarehe ngapi ile mshahara utakuja. Nimebakiwa na shilingi 5,000, nina gari, nina mifugo, kuna umeme, kuna maji, kuna chakula, kuna sadaka, sadaka tena zaidi. Na nilijisemea kwamba Jumanne nitaleta sadaka, lakini ndio ikawa jambo la kunishangaza sana. Mungu amefanya. Mungu ni mwaminifu sana.
Hebu tena mtukuze Yesu kwa makofi ya sifa zaidi tena. Kwa jina la Yesu, neema ya Mungu izidi sana juu yako. Hakutakuwa na kukwama wala kuzidana juu yako. Neema ya Mungu ya kila wakati ya majira yote ikawe nawe in Jesus name. Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sharon Cornelius, ni wa hapa hapa MGP. Namshukuru Mungu na kumtukuza sana katika mambo mawili aliyonifanyia ndani ya hii wiki iliyopita. Wiki hii nilikuwa napitia wakati mgumu sana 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 kifedha. Nikawa sina jinsi, sina ramani yoyote, sina chochote. Biashara zote zimestuck. Basi nilikuwa tu nyumbani, hata simu haina bando, haina vocha, nikawa nacheza game tu. Maana nilisoma Biblia nikajikuta nalala tu. Nikaweka pembeni, kana nasoma, nacheza game. Nipo kitandani sijaamka mpaka saa 6. Simu yangu ikaita, simu ya kwanza kabisa kwa siku hiyo. Alinipigia kakaangu mmoja anakaa nje ya panda. Anambia, oya, uko wapi wewe? Anambia, mbona kama umelala? Nikamwambia, nimelala. Vipi? Nikamwambia sina ramani. Akamwambia na zawadi zako njoo uchukue. Nikamwambia ninapokuambia sina ramani, hata buku sina. Kwa hiyo siwezi toka hapa ndani. Akaniambia nakutumia hela ya mafuta. Utaipata sasa hivi, lakini jiandae, washa gari, njoo njia panda. Kweli nikajiandaa, akatuma hela kwenye simu, nikatoka, nikawasha gari, nikaenda njia panda. Nikafika nyumbani kwake, sikumkuta. Simu haina hela. Siwezi kumpigia, siwezi kufanya chochote. Basi nikakaa, nikamkuta mtoto wake mdogo, nikamwambia simu yako ina vocha? Akaniambia, nikamwambia mpigie baba yako, mwambie anti keshafika. Kweli akampigia, akamwambia anti keshafika, akaja. Akanipa zawadi zangu vizuri kabisa, akanipa na mzigo niuze ambao wa mali kauli bila kutoa shilingi 100. Akaambia chukua mzigo, kama unaweza kwenda kutafuta mteja akauze, utapata hela hapo. Kweli hapo hapo mimi kabla hajamaliza akaambia kwanza nisevu hela ya vocha. Akanitumia hela ya vocha hapo shilingi 10,000, Nunua vocha, nikapiga maduka matatu tu. Moshi mawili, Boma Ng'ombe moja. Mzigo aliotoa oda kule hakuna. Niliobeba nikapeleka ukaisha. Nikaenda nikachukua mwingine nikapeleka ukaisha. Jana nikapanda tena. Nikaenda nikachukua tena, ni mafuta ya kupikia yametoka Kenya. Nikaenda nikachukua tena dumu 40 nikaijaza kwenye Prado mpaka siti ya mbele ilikuwa ni abiria.
Hebu tena mtukuze Yesu anayefanya njia pasipokuwa na njia, akufanyie na wewe njia kila adui atakapokuzuia, kila utakapokwama ikapatikane njia ya ushindi.
Nikafika Boma nikamfuata mama mmoja, mama ntilie, ala sikutarajia, akaniambia niwekee dumu 20. Namshushia dumu 20, mwingine ananiambia niletee dumu 10. Nikasambaza ule mzigo nikabakiwa na dumu 10. Naenda nyumbani nafika karibia na yani napiga honi getini, napigiwa simu, tunaomba dumu 20. Nikarudi nikapeleka zile 10. Nikamwambia 10 zingine nitakuletea Jumatatu. Ah, niletee kesho. Nikamwambia mimi kesho sifanyagi kazi, nitakuletea Jumatatu. Nikakubaliana naye pale, nikachukua mkwanja wangu. Unajua tena hela. Nikajaza mafuta njia panda. Nikaenda nikachukua tena mzigo mwingine. Nikarudi nikampelekea mzigo wake. Kwa kweli namtukuza Mungu sana, na bado tena na oda nyingine dumu kama 25, kesho nadhani ndo nitaenda kuzikamilisha.
Hebu tena mtukuze Yesu wa utele, akufanyie na wewe, akusaidie na wewe.
Nikalipa mzigo wa watu na nikapata na faida yangu. Kweli namshukuru Mungu sana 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 sana. Amen. Asante baba.
Hebu tena muongeze na makofi ya sifa zaidi kwa Yesu.
Wakati huo baba alinitumia message, ananiambia biashara vipi zinaendaje? Nikasema sasa ngoja nimsaidie baba, anisaidie hayo maumivu na yeye nimwambie mkumkatisha tamaa ili ajue anaongea nini na Mungu. Nikamwambia baba toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano nimepata wateja watatu waliola hotelini. Na walilala wakaomba wakalala kwa chumba cha 10,000 10,000. Siku tatu kaingiza 30,000. Watu wanatakiwa wale, umeme unatakiwa ununuliwe na kila kitu. Lakini namtukuza Mungu, jana usiku saa 5 baba, wageni waliingia. Nilipigiwa tu simu kwamba mama, kuna wageni wanataka vyumba vyote.
Wow. Wow, vyumba vyote.
Vyumba vyote. Nikamwambia na nyie kwenye hivyo vyumba mnamolala tokeni. Si wamesema wanataka vyote? Mama akasema siwakute mmelala. Tokeni, angalieni mtalala wapi. Wakabidhini wateja vyumba. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Hebu tena mtukuze tena Yesu zaidi ya hapo. Hiyo message ya nani ya juu ya hoteli nilikuuliza lini?
Jana asubuhi.
Asubuhi jana. Huyu jamani, hebu mtukuze Yesu kwa ajili ya hilo.